Je, unataka biashara yako ivutie, biashara yako ifuatiliwe, biashara yako iwe ni biashara ya kupapatikiwa na kila mtu? Basi ungana na DrMtitu leo uweze kupata maarifa haya au uweze kupata dawa hizi au uweze kupata somo hili. Kwanza kabisa DrMtitu napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Kwa wewe ambaye upo mkoa au upo nje ya nchi, unaweza ukanitafuta na ukafika ofisini kwetu Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Basi sasa nataka nikupe dawa ambazo zitakusaidia kwenye biashara yako kuvuta wateja, kuleta wateja wengi kwenye biashara yako, biashara yako iweze kusikika kokote kule na iweze kuvutia kwa kila mtu. Basi chukua dawa zifuatazo kwa ajili ya kuchoma. Dawa hizi ninazotaja utakuwa unachoma. Nitaenda haraka haraka, lakini inabidi usikilize na ikiwezekana utarudia somo ili uweze kuelewa vizuri. Chukua dawa inayoitwa mayanzani ya unga. Chukua dawa inayoitwa kalimikamwe. Chukua dawa inayoitwa sakabaseka, lakini pia chukua dawa inayoitwa msubile. Chukua dawa inayoitwa mpapa au mpapatikiwa. Huu sio mpapatiko ambao mnaofahamu, huu unaitwa mpapa au mpapatikiwa. Lakini pia chukua dawa inayoitwa rufyambo ya mizizi. Lakini pia chukua dawa inayoitwa mlipu, chukua dawa inayoitwa mwalaka, chukua dawa inayoitwa mchekea. Lakini pia chukua dawa inayoitwa rubona, chukua dawa inayoitwa mwenda. Dawa hizi zote changanya kwa pamoja, lakini pia utaweka ubani mweupe, wengine unaita kopal. Utaweka huo ubani kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu au kufanya maombi unayoomba yasikilizwe, kwa sababu huo ni ubani ambao unafanya mtu asikilizwe kile anachokiongea. Kwa hiyo utachanganya hizo dawa zote kwa pamoja, hakikisha zimechanganyika vizuri na hakikisha ni dawa original kabisa. Lakini pia usisahau kuweka mtamba kwa ajili ya kutamba au kusikilizwa popote pale unapokuwa. Kwa hiyo mchanganyiko huu wote utauchanganya kwa pamoja, utakuwa unatumia kuchoma asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, huku unanuia kuvuta wateja, biashara ionekane, biashara isikike, biashara iweze kutamba, biashara iweze kujulikana popote. Kama wewe ni business za online, basi omba watu online wakufuatilie sana na uwe na mvuto. Kama wewe ni business ya dukani, basi choma huku ukiomba watu wafike dukani kwa wingi. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko huo na utakuwa unachoma asubuhi au usiku. Wewe utakapoona ni rahisi kwako. Kama ni asubuhi, basi choma asubuhi, na si lazima uchome kwenye eneo la ofisi, choma hata nyumbani kwako huku ukiwa unanuia. Basi DrMtitu leo nimekuletea dawa hizo uweze kujifunza. Lakini pia kabla hatujamaliza, nisije nikasahau, wakati unachoma hizi dawa, mara nyingi miili yetu inaweza ikawa si safi. Kwa hiyo ukichoma dawa na mwili ukawa sio safi, basi dawa inaweza isiende kufanya kazi ipasavyo, au isikuletee majibu kwa wakati. Basi chukua dawa zifuatazo kwa ajili ya kuoga. Chukua dawa inayoitwa mwelekele mweupe, chukua baraka au itemlo, lakini pia chukua igoa ngulu, chukua mwenda, chukua mkwegu, chukua mwanukulo. Changanya hizo dawa kwa pamoja, uwe unaoga asubuhi na jioni kwa ajili ya kufanya mwili wako uwe safi, ili hata unapochoma dawa za kuvuta wateja, wateja waweze kuvutika au kupapatika wengi wengi wengi. Basi DrMtitu utanipata katika kurasa zote za kijamii, peji ya YouTube ndio hii hapa, lakini pia iko peji ya Facebook, ipo Instagram, lakini pia TikTok pia utanipata kama DrMtitu. Kote wewe search DrMtitu utanipata. Kwa wewe ambaye unahitaji kufika ofisini, basi karibu sana ofisini kwetu Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Lakini pia kwa wewe ambao upo nje ya mkoa huu na unahitaji kufika, unaweza ukafika ofisini kwetu. Lakini kama unahitaji kutumiwa, unaweza ukatumiwa pia dawa yoyote ambayo unahitaji iweze kukufikia popote unapokuwa kwa uaminifu. Sisi tupo kwa ajili ya uaminifu, sio tupo kwa ajili ya pesa, tupo kwa ajili ya uaminifu, tupo kwa ajili ya kuaminika na yoyote aweze kujipatia dawa anazohitaji. Unahitaji pete za bahati, unahitaji dawa ya kuvuta mafanikio kwa haraka, unahitaji dawa za kuondoa maradhi yako, unahitaji dawa za kuleta maelewano na mpenzi wako au mwenza wako au mke wako, zote utajipatia ofisini kwetu. Ama unahitaji dawa za maradhi, mfano typhoid, vidonda vya tumbo, dawa za UTI sugu, dawa za kuondoa maradhi ya uchawi, dawa za kuondoa maradhi yoyote yale zinapatikana, kisukari.
Dawa za ngiri zote zinapatikana, dawa za uzazi kama vile mwanamke unasumbuliwa na chango, zote zinapatikana. Karibuni sana ofisini kwetu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana wote ambao mnanifuatilia. Usisahau kubonyeza hiyo alama ya subscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo ambayo nitakuwa nayatoa kwa mwendelezo kupitia chaneli hii ya DrMtitu au Doctor Mbewa. Kwa hiyo karibuni sana ofisini kwangu ndugu zangu, inshallah tutakutana katika masomo yajayo. Unapoona somo hili kama ndo mara yako ya kwanza, basi bonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Utakapo share unamtumia na mwenzio naye aweze kupata elimu. Kwa hiyo elimu ni bure, ndio maana tunaiposti humu ili uweze kujifunza. Kwa hiyo unamtumia na mwenzio hii video au unamtumia mwenzio hii linki, unamwambia bwana huyu bwana DrMtitu anaelezea haya masomo, basi chaneli yake ni hiyo hapo, hebu jifunze na wewe. Unaandaa kadaftari kako, unaandika dawa ambazo unazitaja, unaenda kuzitafuta, unanunua, unatumia. Ukishindwa kuzipata original, karibu ofisini, lakini kama utashindwa kuzipata kabisa, unaweza ukaandaliwa.